Mtazamaji wa BenKiko Creativity, na kipindi kama kawaida ni Campus Life, na siku ya leo bwana, tupo na kijiji ndani ya studio hapa, na yani nakwambia leo kitawaka hapa ndani. Siku ya leo tunataka kuongelea kitu fulani amazing, lakini kabla tujaanza, nataka kwanza angalau utambulisho kidogo kidogo kwa mtu mmoja mmoja ambaye amekuja hapa, alafu nitawaambia mada ya leo, alafu tunaendelea kutokea hapo. Karibuni sana kwanza wageni wetu katika studio zetu.
Asante sana.
Asante sana.
Okay, tunaomba tuanze kujitambulisha kuanzia upande huu kwenda hivi.
Okay, kwa majina naitwa Kevin Endo Mwakilembe, nasoma shahada ya mwaka wa pili ya usimamizi wa biashara.
Okay. Mheshimiwa,
Jina langu ni Abdalla Wambura.
tunaomba sauti iwe nani kidogo.
Jina langu ni Abdalla Wambura. Yeah. Nachukua shahada ya pili ya usimamizi wa fedha.
Okay.
Ya uhasibu na fedha, chuo cha elimu ya biashara.
Karibu sana mheshimiwa. Madam.
My name is Mara Bachi and I'm taking bachelor's in marketing.
Okay.
Naitwa Anastasia Vincent Basila, nasoma Business Administration mwaka wa pili.
Okay.
All right.
Sasa huyu mwingine ni Koko, tunamjua kila siku tuko naye hapa, hata sikujitambulisha.
Yeah.
Bwana, siku ya
Siku ya leo nini?
leo mada yetu tunataka tuangalie mahusiano ya vyuoni. Kama kipindi kinavyoelezea campus life, maisha ya chuoni, tunajua kuna mahusiano yanaendelea kule.
Mahusiano ni mengi, mahusiano gani?
Lakini tunajua wanaume tunateseka,
Hey. Hey.
wanaume tunateseka vibaya mno. Na leo sasa tunataka tujue kwanza ya mahusiano ya vyuoni yapoje, wakina nani wanaonewa na kwa nini wanaonewa, na tunataka tuwatetee ndugu zetu leo hapa.
Ndugu zetu kina nani? Kina sisi wanawake.
Kina sisi hapa.
Au
Nyinyi tunajitetea si wenyewe, nyinyi mnatutesa.
Ndugu zetu wanawake.
Ah ah. Ah.
Sasa kwa kwanza bwana, hebu tujue kwanza kiuhalisia.
Ehe.
Kwanza kwenye vyuo mahusiano yanatakiwa yawepo au yasiwepo kabisa?
Yasiwepo.
Yasiwepo.
Watu watauana.
Wana
yawepo.
Yawepo.
yasiwepo bana.
Yawepo.
Yanapaswa kuwepo ila hayapaswi kuwa kipaumbele.
Ila
Hayapaswi kuwa kipaumbele.
Yeah. Mm.
kuwepo yawepo.
Aya, sasa sawa. Nani anateseka kiuhalisia? Nani anateseka kwenye mapenzi, mahusiano ya vyuoni kati ya wanaume na wanawake?
Mwanaume, mwanaume,
Wanawake, wanawake,
Wanawake, wanawake,
Wanaume wanawake.
wanawake.
wanaume,
Hapo sasa tunataka tujue namna gani hiyo hivyo. Sasa tupate hizo point. Kwa nini wanawake na kwa nini wanaume? Tunaanza na kina nani? Jamani, kabla nilikuwa sijawaambia, hii ndo debate team ya chuo cha CB jamani. Kwa hiyo leo hapa tunataka tusikie concrete points. Kwa nini wanawake? Tunaanza na wanawake.
Tuanze na kina nani? Tuanze.
Ladies first.
Ala?
Yes.
Kwa nini kwamba
ala, wanawake,
Kwa nini yani mnasema nyinyi ndo mnateseka?
tunateseka? Ndio
Kwani wanaochiti zaidi ni akina nani?
wanaume,
Wanaume.
wanaume,
Wanawake
Wanawake.
wanaume,
Wanaume.
wanaume.
wanaume ndo wanaochiti.
Hapo angalia, nani hapa na boom hapa? Umesema mvulana na boom, right? Nani ana advantage?
Wote wanaboom lakini
Ana advantage si mvulana.
wote wanabumu wanazungumzia.
Yeye ndo anasema okay, let's say wote wana boom, okay? Women sisi hapa we know labda tunaweza kujipendeza wenyewe, tuna going out, we movies, we nini. Wanaume wanasema okay, now I'm looking like rich daddy situation. Umeona?
Yeah.
Haya. Huyu unaweza kumpa, unaweza kumpa, unaweza kumpa.
Kumpa
Hapo a guy's pride ni ile kuprovide.
ni kutoa. Yeah.
Kwa hiyo just imagine anatesekaje hapo akiwa na watatu anaweza kuprovide, yani a disadvantage.
Na anaprovidiwa.
Na anaprovidiwa.
Utaprovidiwa. The woman sasa who is trusting this man to be the only one and
Na unakuta
Ehe.
only provide for me, lakini kumbe kuna two more.
wengine
Sasa nani anateseka hapo?
na wanawake
Labda uprovide
Kwa hiyo kuna mateso
wakishakuwa kwenye
vizuri.
ya aina mbili.
mahusiano wanakuwa na ile commitment ile ya like, yani mwanamke akishaingia kwenye mahusiano anakuwa na commitment ile.
Kuna wanawake na commitment. Mbona mnaongea kama hamuelewi vitu vinavyoendelea duniani?
Ndio vitu vinavyoendelea.
Sijui.
Kwa sababu unajua sisi tunavyojua ni kwamba sasa hivi dunia sasa hivi wanawake
Ehe.
Mm.
wanaingia kwenye mahusiano kama wanaingia kwenye vita. Unajua hicho? Kwa sababu yani wanaingia kwamba ngoja nikamkomoe huyu mtu.
Yeah.
Au
Yani wanaingia kama wanaingia kwenye biashara.
Na mpaka mwanamke
Yaani mahusiano yamekuwa biashara.
yani wanataka kuvuna points kule.
Yeah,
Unajua?
na mpaka mwanamke unaona anaingia kwenye biashara, kuna namna, unaelewa eh? Na nyie nao sasa hivi mna namna zenu eh? Kwa hizo namna zenu na sisi zinafanya tuwe na namna zetu.
Mmetufundisha sisi.
namna zipi?
Aha.
Wanawake wameumbwa kusikiliza, wanasikiliza.
Namna gani?
Namna gani?
Kuna
Namna gani? Mbona sisi sijui hizo namna?
Hizo namna.
Hizo namna watu.
Namna gani? Ehe.
unajua kuna ile wanaume wengi wakiwa kwenye mahusiano wana ile like ana target kitu fulani kwa mwanamke, labda mi nataka kitu fulani tu kwake, la sivyo nikishakipata iko kitu
Yes.
Nitakuwa naye, nitakuwa namuonyesha kasaidi fulani, lakini kuna mwingine nitaanza naye upya. Yaani nyie mna level.
Sasa ngoja niwaambie
Wakishapiga wanaingia.
Kuna level 1 mpaka
Sio kweli.
ambacho hamkijui, sio kweli?
level 3.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Kweli, ni kweli.
Tupe kwanza point, mimi nita point moja hapa.
Unajua ipo hivi, sisi wanafunzi wa vyuo tunateseka sana kwenye mahusiano kwa sababu kuu kama tatu sio mbili. Ya kwanza, competition ni kubwa. Mfano mzuri, mimi naweza kaa nampenda huyu dada. Lakini competitor yangu ni mbaba mtaani, lecturer anamtaka hajafikisha coursework,
Na handsome boy wa darasa.
Aya!
handsome boy wa darasa, si umeelewa?
Handsome boy wa darasa.
Umeelewa? Kwa sababu naona unajua akili za wanawake. Mwanamke unaweza yani akamchiti mtu anayempa hela kununua kilo ya nyama, akaja kudate na mtu anayemuongezea nyama ile robo. Yaani mimi nayempa kilo ananichiti.
Ai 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 ai. Ehe. Anaona kama
Anaenda kudate na mtu ambaye anamuongezea nini? Nyama robo.
Ila si nyama imeongezeka.
Sasa kitu kingine ipo hivi.
Unapata chakula.
Huyu hapa ameshasema kwamba wote tuna boom. Lakini na hela yangu anaitaka pia huyu dada.
Ehe.
Si umeelewa?
Yeah.
Alafu pia hapo unakuta oh, si lecturer ameniita tuongee.
Ehe.
Kuja kuangalia conversation zake na lecturer, changamoto. Bado pia anamtaka mbaba mwenye gari.
Ai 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 ai.
Haya sasa, umetoka hapo.
Ehe.
Kuna yule kipanga wa darasa yule GPA ya 5.
Yule anajua mathematics.
GPA ya 5. Anambia oh, nifundishe, anambia mimi nakaa Magomeni na kutumia location njoo.
Na huo ni
Utafanya.
We.
ukweli. Unajua kipindi tuko shule ya msingi tulikuwa tunaangalia yule jamaa ambaye anafanya vizuri darasani.
Ana akili sana.
Tulipofika sekondari tukaanza kuangalia, wakaanza kwa hawa dada, wakawa wanaangalia handsome boy. Wamefika chuo wanaanza kuzingatia kwamba awe ni kidogo awe na hela, awe na akili, awe na hela, vitu kama hivyo.
GPA, ana hela, GPA inapanda.
Hapo saizi unajua pia tunashindwa kuwaelewa. Wanataka mkaka mweusi mrefu, wanataka hela au mnataka GPA, mnataka nini?
Ehe. Leo atatujibu haya maswali yote. Wehe, mtu
Kwa sababu
Kwa sababu pia unajua
Kwani why
hawaeleweki.
kitu moja, sorry, sorry.
do we have to choose?
Unajua pia kuna picha wanakuwa wamezidraft kichwani mwao za mwanaume wanamtaka.
Ehe.
Wanakuwa yani hizo huyo mwanaume hayupo, aweza kupatikana mweusi, mrefu, mwembamba, mwenye gari,
Unrealistic.
Labda watengeneze.
mwenye hela, mwenye GPA.
Ah!
Wapo, sio kweli.
Kwanza hebu watuambie wanahitaji wanaume wa aina gani?
Kwa hivyo inabidi wakatengeneze wenyewe.
Watengeneze wenyewe.
Vigezo vya wanawake vya general. Kwa sababu wanatuchanganya sana. Unataka mtu anaenda gym au mtu anapata GPA au mtu mwenye hela.
Au mweusi mrefu.
Mwenye hela. Mwenye hela.
Sasa hapo we can't talk to eti hatuwezi kuongea kwamba for other women. Every again, kila woman ana specification zake anazotaka.
Okay.
Umeona? Number one. Number two, kama you guys you can't build your own perfect woman, we can't also build our own perfect man.
Obvious.
Na sisi wenyewe personally tunavyokuwa specifications zetu tuna change.
Yeah.
Before labda six packs was what attractive. Sasa hivi a person who kidogo anaonekana he's good in the head and is attractive, unajua?
Okay.
Labda utapoenda mwingine labda anaonekana ni
Kitambi, matters.
Kitambi.
no mtu ambaye hata unajua tumbo mengi nyumbani
Kipara.
Kipara.
anakaa or something like that, unajua? Yani hata mwenyewe unapokuwa the specification change, priorities zako mwenyewe change.
Kwa hiyo sasa mkiwa hivyo amoni kama mnatuchanganya kwa sababu labda kipindi mlikuwa mnasema nataka mtu ambaye ana six pack.
Na
Mimi nikahangaika nikaenda gym, nikaenda gym wakati nimeshapata six pack imeshabadilika tena hapo kwenye hela. Sijapata hela huko.
Yeah.
Nimeenda kutafuta hela, mmerudi tena si mtu ambaye anavuta bangi. Ah, sasa nachanganyikiwa.
Sasa unajua
Lakini pia mtangazaji hawaongelei competitors zetu wa chuoni. Tuna watu wengi ambao tunashindana nao.
ni sawa, lakini unajua sisi tu ambacho tu wanawake wanapenda mwanaume awe problem solver.
yao.
Yani no matter what, yani no matter the girl amechange amekuwa hivi, try to solve
Stage ya fulani
Lakini kwa
the situation.
nipo hapo.
nini mnaruka swali la nani?
Tunaenda step by step.
Subiri.
Washindani wetu tunawataja.
Washindani wenu. Kwani sisi hapa hatuna shindani competition?
Washindani wenu nyie
Ah.
Sasa hivi kama sasa hivi, right? Sasa hivi let's say hapa tuko mwaka wa pili. Wao hapa container jipya la mwaka wa pili, la mwaka first year.
kuna container jipya la kwanza.
Wanashawindwa hapo, wamesha nani? Sasa hapa already old news.
Kuna certificate ya bachelor.
Kwani hawatujui?
Lakini sasa umeona hata kwenye biashara hawa na mshindani mmoja tu.
Unashangaa huyo mmoja. Tunajua certificate.
Mimi nimekutajia washindani kama 7 hapa. Si umenielewa? Yaani hapa kuna watu wengi kweli ambao tunashindana nao.
Lakini no,
Angalia sasa lecture
Hiyo ni same thing.
those nyash something.
ambaye anafanya nini?
Yeah.
Anampa coursework, unashindana naye vipi?
Ngoja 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 kwanza nikwambie.
Ai, ai, watu wako wazito.
Usiseme una competitor mmoja.
Matter.
Nyie mna yule mnataka mwenye nyashi kwanza,
Yeah. Nyash. Nyash. Nyash fine.
Modo.
mwingine na yeye awe na akili. Nyie wenyewe mnachagua wenye GPA nzuri.
Awe akili. Ah, sasa hivi
Sasa wewe si nyashi unayo.
Apart from that, mnataka nini,
subiri.
White color, you know.
chocolate color, and then mnataka white.
Wait.
Ehe, mnataka yani
Au
Classy, classy fulani hivi, mido mido, yes.
yule mido mido. Alafu sometimes mnataka black beauty.
beauty.
Portable kidogo sometimes.
Nyie wenyewe hamueleweki. So mna type nyingi
Sasa mbona
Modo si nyenyewe.
ambazo nyie mnachagua. The same same.
umeona sasa
Ni basi tu sisi title
The same thing as you guys.
hizo
zinabadilishana.
Title tuna lakini the same
Kuna lecture.
category ulizozitaja wewe zote unazo wewe.
competition.
Kwa ina maana unaweza ukatosha, lakini ukatulia hapo.
No.
Hamna woman ambaye Anaweza kusatisfy with one
You guys you Not satisfied no matter what.
Ngoja
person.
Ngoja tusikize.
Lakini iko hivi, mimi nadhani tungeangazia ya kwamba ile dhana ya mahusiano chuoni ya kwamba inawapeleka wapi wale wanaohusiana, ni kama ni wanafunzi
kuna kitu nataka Ehe.
Haiwapeleki popote guest.
inawafikisha wapi? Umeona?
Ah, inaweza
Yani inawapeleka wapi, inawafikisha wapi, ya kwamba tunazungumzia uhalisia, yani ule ukweli wa mahusiano ya chuoni.
Haiwapeleki, hamna kitu.
Je, ni mahusiano yenye manufaa chanya au manufaa hasi?
Ehe.
Hapana.
Hebu tuende kwenye hapo kwa kuzingatia kwamba yani kweli watu wanakuwa na mahusiano chuoni. Mara nyingi yale mahusiano yanakuwa yanaelekea wapi? Wewe unawaza kwamba mahusiano hayataki kuwepo.
Ai,
Wewe utakuwa umetendwa sana wewe. Utatuambia janga lako.
Mtendo mwenye
Lakini
Misumari ni mingi sana.
mitendo mingi.
kiuhalisia mahusiano ya chuoni pia yanahitajika kwa sababu unajua kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua na najua ni cha ukweli kabisa. Kuna sisi tunaingia chuoni tunasoma vitu vingi. Watu tunasoma sijui manini manini, mambo ni mengi tunasoma. Lakini kitu kimoja ambacho tukijui kwamba mambo ya mahusiano ni somo moja kubwa sana ambalo hatujawahi kufundisha popote na ndio linachanganya sana dunia.
Yeah.
Kwa sababu yani hilo alifundishwi na mtu, unakutana nalo kule, unakutana nalo kule, ndio maana watu wanajinyonga.
Kabisa. Unajitrain mwenyewe eh.
Osha kuna mtu yani watu wajinyongi kwa sababu ya vitu vingine vya kawaida. Mapenzi yanafanya watu wanajinyonga. Sasa hawapati training za kutosha. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni very sensitive kwa tujue hicho. Lakini sasa kama wanafunzi wa vyuoni wanatakiwa yani yale mapenzi wayaendeshaje ili yawafaidishe, kwa sababu hauwezi kuingia pia kwenye maisha ya ndoa kabla hujaanza kujifunza.
Kujifunza ya.
Yaani unatoka tu huko ulipotoka unataka unaoa. Hujawahi kukaa na mwanamke unajua mwanamke yupoje, hujui. Iko kitu kinawezekana.
Hapana.
Sasa
Lakini mbona wazee wa zamani waliweza?
Ah, wazee wa zamani walikuwa wanaandikiana barua, wana barua zinaandikwa.
Hata Adamu alipewa tu hapo, alikuwa hajajifunza.
Lakini kuna tofauti kidogo nikienda kwenye point ya dada wazee wa zamani.
Lakini mimi I can say
Unajua wazee wa zamani walikuwa wana faida moja. Kwanza unakuta mtu ana miaka 35 hadi 40 anakuja kuoa mtu miaka 19. Automatically heshima itakuwepo.
Yeah.
Obvious.
Na kwenye swala zima la mahusiano, yani kitu kingine cha muhimu kiachana na mawasiliano, cha pili ni heshima.
Yeah.
Okay.
Heshima na nini? Na mipaka. Ulichokuwa unaongea ni fact kubwa sana. Ukija kuangalia hasa kwenye swala zima la hapa vyuoni. Automatically vichwani mwetu tukiona watu ambao walidate kuanzia chuo wakaoana tunashangaa kwa sababu namba yao ni chache.
Tunashangaa. Yes.
Unajua kwa sababu namba ni chache ni nini? Ndio maana kuna changamoto. Na ukianza kwenye definition ya mahusiano, mahusiano ni kitu cha muhimu ambacho kinaweza kukupa furaha, amani, kila kitu.
Oh, comfort.
Lakini ina disadvantage yake pia. Kinaweza ikabadilisha zote hizo furaha na amani ikawa nini?
Ikawa
Mauchungu makubwa sana.
Changamoto. Umeelewa? Sasa changamoto inakuja kutunani sisi vijana, hata sisi wanaume.
matatizo ya afya ya akili.
Unaweza kukuta mimi kwenye kichwa changu kuna mwanamke ambaye nimeshamchora kichwani nayemtaka. Lakini sitaki kujipa muda kumbadilisha awe ninavyomtaka.
Mtaka.
Hiyo ndo kitu kibaya.
Changamoto.
Na hawa dada zetu ni wagumu kutrust the process.
that's true,
Oh yeah.
Nikimwambia kwamba kuna mchongo na usikilizia, aelewi.
that's true. Anaona
You know,
Ehe.
no,
lakini
Anarukaruka.
Hapo.
that's true, that's true.
Mchongo mbona ufiki?
Lakini pia
That is true.
Mchongo
Tuambieni hapo.
samahani, subiri.
kuna ile siku, yani kuna ile mchongo na michongo mingi, yani maneno
Michongo iko mingi.
Michongo ni mingi.
mengi.
No, the thing is we understand.
Na
Ah,
No, upo
wanavyosemaga actions speak louder than words.
sasa.
Sikiliza, you know,
exactly.
It's very true.
hawa wanaume kuna meme inasema kuna mwingine ataambiwa I love you na kuna mwingine atatumiwa hela.
Okay.
Wewe anakwambia kuna mchongo na usikilizia. Hauishi, ila kuna kwa mwingine mchongo unasikiliziwa na anapewa.
Na unasovika.
Sasa ngoja kwanza kwani
Sasa Koko yuko upande gani? Unajua Koko unashindwa kumuelewa. Kuna muda anakuwa upande wetu.
Eh, wewe yupo
Mimi ni mtangazaji, niko kote
kote
Kote.
kote.
kote ambazo kuna mantiki, that's true.
Ehe, yeah.
Ngoja, kuna kitu sijakielewa.
Kwa kuna meme inasema mwanaume anamwambia mtu, ilikuwa ni wanawake wawili. Mmoja akaambiwa you know I love you eh? Na kuna mwingine akatumiwa hela. Wewe unaambiwa kuna mchongo na usikilizia kila siku. Baby nini? Kuna mchongo mama. Alafu ana be very gentle.
Sasa
Wait.
Ngoja kitu kimoja.
Kuna mchongo, kuna
Wait.
Umesikia
yaani hapo ndo kuna point
mchongo.
sikia kitu kimoja.
fulani.
Ehe.
Sio point.
Ehe.
Hawa hapa wamegeneralize kwa mwanaume ambaye ana wanawake wengi. Twende kwa mimi ambaye nimetulia.
Kweli.
Hapana.
Kwa sababu unasikia kuna mwanafunzi wa chuo ana mahusiano na mtu huyu
Hamnaga mwanaume aliyetulia. Mhm.
Mmoja.
mmoja. Sasa asiende kwamba kuna mwingine anapewa mwingine apewi.
Hapana.
Baki na mimi ambaye namwambia mtu wangu kuna
So kweli.
Ni una shida ni kwamba ndio maana mimi mwanzoni nimesema kwamba mwanaume, yani mwanaume lazima
mchongo na usikilizia afu haelewi.
Ehe.
uwe problem solver. Yaani hiyo habari ya kusema nasikilizia
Okay.
Nasikia mchongo, yani unaanza
michongo ni mingi, yani mpaka unafikia hatua unasema
Lakini pia
Mimi nina swali moja.
ah, ehe.
Mwanaume kwenye mahusiano ni lazima mwanaume kuprovide hela au sio lazima?
Ni lazima.
No, kama Ola alivyosema hivi, kama sema hela, hajasema hela.
Haya.
Sijasema hela, nimesema solution.
Amesema solution.
Solution.
Simple.
Yaani solution ziko za aina nyingi.
Nyie mna wanaume hela sasa.
Huwezi kuwa kwenye mahusiano hata buku ya vocha ikakushinda, buku ya vocha.
Unaweza usimpe hela, unaweza usimpe hela ila ukaonyesha yani solution fulani ambayo inaweza ikawa positive.
Lakini nampa solution, yani nampa efforts how she can from one place to another.
Tunapeana nini ili sauti zieleweke.
Hapo changamoto ni hivi.
Kuna watu watasikiliza wasikie waelewe wasikilize nani. Kwa hiyo tutapeana kidogo. Ehe.
Hapo changamoto je ni nini?
Ehe.
Changamoto ni kwamba mahusiano mengi ya chuo kuna stage tunaruka.
Ehe.
Kuna ile stage ya kujuana.
Eh.
Sisi tunataka tukamilishe kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu kwa wakati mmoja.
Kila kitu. Hiyo stage inakuwa ni ngumu kwa sababu na pia mnachoonaga pia wanawake kuna ku fake life na wanaume pia kuna ku fake life.
Right.
Mimi nikija kwako automatically inatakiwa mwanamke wangu mimi anijue kiasi gani anaweza kanipigia simu. Umeelewa? Haiwezekani tu nimeingia kwenye mahusiano na wewe ukaniambia naomba 200,000 alafu hujui mfuko wangu. So umeelewa? Ndio hiyo inapelekea kwamba tunaachana achana, tunakuwa tunaonekana kama nini?
Yeah.
Wauni. Alafu kitu kingine cha pili, wanawake inatakiwa na wenyewe wawe na uwezo wa kufanya nini? Kumtengeneza yule mtu anayemfikiria kichwani, amtengeneze awe. Kwa inahitaji nini? Inahitaji muda. So unakuta tumeingia kwenye mahusiano, tumeonana siku mbili. Siku ya tatu tuko kwenye relationship. Tunaanza.
Kina nani wanao rush?
Unajua nyie hiyo picha mnayoitengeneza kichwani ni kwamba wewe leo hii mimi nikisema nikutengeneze unavyotaka, wewe unajua mna ile kwamba mimi ni kichwa, unaelewa?
Kwanza
Hamwezi kukubali kutengenezeka vile ambavyo sisi tunataka.
Sasa hapo ina maana unakubali.
The same time inakuja, kama mimi siwezi, mimi nikitaka kumtengeneza yeye hataki, kwa nini yeye anitengeneze mimi, unaelewa?
Kwa hiyo bado inaanza.
Bado ndo inaanzia hapa.
kwanza hawezi kumtengeneza mwanaume.
Nini? No.
Personally, utajaribu. Utajaribu na utajaribu tena. If mwanaume hataki kutengenezeka, huwezi kumtengeneza. And no, not even say kama nyinyi wenyewe hamjaamua kutengenezeka sasa hivi.
Neza, yani una
So you know what? Si nibadilike. Lakini yani kama eti because of my baby nabadilika. No, wewe mwenyewe kama haujaamua, mwanaume
No.
Of course.
nimeambiwa from the beginning, mwanaume yani utapiga makelele nini
Ehe. Eh.
Mimi nadhani
kama yeye mwenyewe hawezi.
Jamani, hii ni ya ukweli wanaume, ni ya kweli.
Ni ya kweli.
hapana.
Daktari, daktari.
Mimi naona kidogo tuongee uhalisia.
Eh. Eh.
Okay.
Tukiwa tunaongea tunaweka na fact vitu vingine.
Amen.
Ya, mimi nadhani vijana wengi tulioko chuoni tuko kwenye hatua ya
Eh.
Adolescent.
identity versus role confusion. Yeah, yani tunapoingia kwenye mahusiano hatujui ya kwamba kipi ambacho tunaenda kukitafuta kule. Kwa mahusiano mengi yanakuwa na changamoto kwa sababu yes of course mimi kweli naweza nikampenda mdada.
Hamjui mnataka nini?
Yes.
Umeona?
Ukaanza kumtamani kisha akampenda.
Yani nikaanza ile kwa sababu tunaamini kwamba kisaikolojia tunaamini ya kwamba mwanaume anakuja na 100% za kumtaka mtoto wa kike. Lakini mtoto wa kike anahitaji uprove kwamba yani ufanye chochote ambacho kitamfanya yeye akupende.
Okay.
Kwa hiyo yeye anaanza kuanzia zero ili kwenda juu kuitafuta 100%.
Kwenda juu.
100.
Si umeelewa? Kwa hiyo sasa kuna hiki kipindi ambacho tunakutana chuo kwa miaka 3. Kwa sababu ni jambo la ajabu sana kufika chuoni wiki ya 3 tu tayari una mpenzi. Kwa sababu kwa mfano mimi nikifika chuo ile siku ya kwanza nini au
Eh.
Makontena mengi.
makontena yamekuja, nitapenda umbo.
Eh.
Nitapenda umbo, nitapenda sura. Lakini baada ya kukaa miezi kadhaa na mwaka nitagundua kwamba nilikuwa sihitaji umbo.
Utaanza kutafuta akili.
Nilikuwa nahitaji kitu zaidi ya umbo.
Lakini hapo ushatafuta.
Sasa hapo lakini hapo sasa hapana.
Umesha nani?
Tena wawili, sura na umbo.
Umesha nani? Umesha
Sikia sasa, nisikilize kwanza nimalize.
Nini?
Eh.
Sasa baada ya kugundua ya kwamba nilikuwa sitaki umbo, nilikuwa nahitaji labda mwanamke ambaye anaweza kanisaidia mawazo. Hapo sasa ndio migogoro inapoanza. Kwa sababu sasa naanza kupunguza attention kwa huyu, kwa sababu sasa kama ni swala la umbo na masuala mengine naweza nikapata kokote.
Umetestije?
Lakini no, yani iko hivi.
Umetestije kama hutaki umbo?
Hapo
Umetestije hutaki umbo?
Yani
ndo ubaya, hapo ndo pabaya. Hapo ndo.
Umetest vipi?
nisikilize nimalize.
Eh.
Iko hivi, sio swala la kutesti.
Eh.
Inaanza kuonekana.
Kutesti nini?
Iko hivi, labda sikiliza. Iko hivi, hii sio kwetu sisi wanaume peke yake.
Aha.
Labda huyu aliponiona mimi akaona labda huyu kaka kwa muonekano wa nje, labda
Okay.
Very smart.
nimempenda huyu kaka kwa sababu ya very smart na lakini hivyo.
Very smart nini ila MTC
Lakini baadaye anakuja kugundua ya kwamba mbona huyu sie
Ambao ulikuwa unamtaka.
sio mwenyewe.
Nayemtaka.
ambaye ninayemtaka. Sasa hapa mmoja akigundua kwamba sie huyu ninayemtaka, confusion inaanza sasa. Umeona? Inapoanza confusion ndo pale sasa ambapo mimi hapa au yeye sasa kwa upande wote ule ambaye ameshagundua hilo jambo anaanza sasa kuzua migogoro.
Umeona?
Drama.
Unaanza ile dramas, yeah, very good. Unaanza kumpigia simu anakuambia kwamba niko kwa shangazi yangu, sio nitakutafuta baadaye.
Ah, niko busy bwana.
Umeona? Hapo hayo ni mambo ya chuoni. Sio siko hostel nimetoka, simu yangu sio niliacha wapi. Lakini hivyo vyote anafanya kama kukudiscourage sasa uanze kukata tamaa ya kwamba mbona huyu mtu amebadilika lakini namna gani? Kwa hivyo ni vyema kujipa muda. Umeona, ni vyema kujipa muda kujua ya kwamba kuja identify ya kwamba mimi ni nani, nahitaji nini na hivyo, lakini huwa hatuchukui hizo hatua kwa sababu ya ile
Yeah.
Ya ile
tunasema
Na unajua
chap chap mambo inakuwa vitu haraka haraka.
miemko ya.
unachosema ni sawa kwa sababu hicho mnachokifanya nyie na sisi tunafanya hivyo hivyo. Kwamba yani kuna muda yani hawa yani kwamba
Ah, kuna ile mnakuwa mnamwangalia mtu yupoje.
Tuna nani?
unamwangalia na wao wanafanya hivyo hivyo kama alivyosema, uzuri haujabagua.
Tena
Kabla tujaendelea jamani, ni kwa namna gani ambavyo tunaweza yani mahusiano ya vyuoni yanafikaje, yani yanakuwaje na faida? Nini kifanyike ili mahusiano ya vyuoni yawe na faida? Kwa mfano mtu akianza kudate na mtu ili afike naye kwenye ndoa, maana ndio sehemu ambayo atakuwa yafike, si ndio? Sio yaishie katikati.
Of course.
What should be done?
The first kitu cha kwanza.
Alright.
Kwanza inabidi kama alivyosema msome mtu. Angalia yani peaneni
Tupeane muda.
Mwanachuo ana muda wa kumsoma mtu?
muda.
Ndio hilo ndo tatizo, na hilo tatizo ni la wanaume.
Unajua mtu ukishamkubali, nisikudanganye, mtu ukishamkubali lazima tu kuna vitu utakuwa unamsikilizia kama wao wanaofanya, yani hamna kipya, unaelewa?
Wanaume hawana muda. Wanaume hana muda wa kumsoma. Mimi, let me tell you something. Juzi nimekutana na rafiki wa rafiki yangu.
Ehe.
Kaambia mambo poa na nini na nini, tukaenjoy sana. Ghafla ametafutwa, mambo poa, mzima mzima. Mimi na rafiki yake fulani, mambo poa vipi? Do you have a boyfriend? Jamani, ndo tumeonana.
Yaani
Nikamwambia no. Wait.
hawacheleweshi.
Nikamwambia no.
Hawacheleweshi.
How do you see, can we date? Nikamwambia wewe, ebu, hey, ebu wewe.
Chap chap.
Yani jamani.
They don't have time to wait. Yani na ingekuwa siku tatu kwa mfano, nikamwambia sawa.
Eh.
Siku ya kwanza tutoke. Kwanza siku hiyo mimi namwambia like, oh, vizuri, sijui nani, akamwambia uko free, nikamwambia of course niko free, la kuna kazi nafanya mara moja.
Tuende nyumbani.
Oh, nasikia ngono, nikamwambia kama utaweza kuja niliko njoo. Ah, samahani, ningependa sana uje nyumbani. I was like, damn.
Ayo.
Nikasema, wanaume hawana muda.
Hamcheleweshi. Hamcheleweshi. Hamna muda.
No time.
Hiyo michezo, hiyo michezo.
Wanaume wa chuo hawana muda.
Ehe.
Sasa
No.
Mchezo gani?
Nadhani
unajua ukishamuona mtu kama hivyo, wewe unajua kabisa yaani kuna mwingine mwanamke mwingine akiambiwa hivyo dakika moja. Kwa hiyo ndio maana inabidi umsome mtu huyu, ukishaona unajua huyu hatuwezani. Kwa hiyo
Kuna swali ya
mimi
nisipoteze muda.
Alafu cha pili ni kama alivyosema hapa ni nani kwamba kuna expectations na standards. Standards ni mimi hapa let's say najitoa Serena, breakfast, lunch, kama nataka ninakula kuku in the afternoon. Mimi hapa if I want to have a boyfriend ambao has the same, yani aanze hapo. That's my standards.
Okay.
Usini judge. Expectations ndio hapo mnasema kwamba mimi sijawahi hata kula Serena, lakini obviously the boyfriend anakuja, mimi nataka Serena. Do you understand? Kama woman, umeona? Tuna kama advice kwamba kuwa na expectations zako ndio is nice, lakini pia standards ni wewe kama unavyokuja kujitreat wewe ndio nani, lakini pia uwe na expectations sio kubwa because wewe
Wewe mwenyewe.
Yeah.
mwenyewe hawezi kuzi meet as long as wewe unaweza kuzi meet ndio uwe na nani, lakini kama hauna hizo expectations usitaka mvulana afit those roles za kuwa na hizo expectations.
Nataka bwana mwenye gari.
And gari
Lakini
Oh, wakati
hujawahi hata kuja kwenda, hujawahi hata hujui kumiliki
Hey, hata hujui kumiliki. Hey.
kwa hiyo hapo inabidi muambie sasa ukweli wale wengine wanawake ambao wanakuwa na hizo expectation ambazo wao wenyewe hawajawahi kufikia vitu,
gari, hauna nani.
yeah.
alafu wanataka wampate, alafu tena ubaya zaidi huyo mtu ni mwanafunzi ndio anafikiriwa hivyo.
Lakini wanataka mtu mwingine afikirie.
Umeona? Bwana atakuwa ni mtu ambaye ana maisha yake na nini. Lakini mimi niwaambia kwamba hivi ni kweli kwamba mwanaume lazima provide kwenye mahusiano?
Of course, mimi kwa upande wangu.
I don't believe
Kwako ni
Mimi
kwamba
sawa.
siamini. Kwa
Wewe
siamini.
hiyo
hauamini?
Kama mimi in a relationship, sio ndoa.
Jamani, hata buku jero.
Maana kuna watu, unajua mara nyingi nasikia kwenye mitandao kuna watu wanajitokeza sema kama mwanaume hakupi hela sijui nini, mwachana naye sijui nini.
kuna ndoa alafu kuna mahusiano.
Hivyo vitu ni serious vinatokea
Ni serious.
Lakini naomba tuzingatie kitu kimoja.
Shida is that
Ehe.
Mwanamke yani kisheria na kidini, mwanamke ambaye anapaswa, yani wewe ambaye mwanaume anapaswa kubeba majukumu yake ni mwanamke wa ndoa.
Ehe. Aya, waambie vizuri mheshimiwa.
Umeona? Kwa hivyo sasa
Kamera inakuangalia hapo.
Aya.
Ehe.
iko hivi.
Eh.
Mimi nitakapokuwa natoa kwa mwanamke ambaye si wa ndoa, nafanya
Eh. Charity.
sio charity.
kama sio charity.
Ah.
No,
Wewe mwenyewe mapenzi yako wewe mwenyewe,
hapana. Nisikilize, ya
Eh,
lakini sio lazima.
Eh, sio lazima.
kwa mapenzi yako.
Sasa kwa nini tunadaiwa?
natoa kwa mapenzi yangu. Ya, lakini sasa
Na kwa nini nyie mnadai?
Ndio hapo expectations.
Ngoja.
Why?
Tunadai nini?
Nipe nikupe.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
Nipe nikupe.
Tunadai nini?
Ngoja. Ngoja. Natumikia sasa fact zangu. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Ukweli ni kwamba sasa hivi Wanawake, you have nothing to offer kwenye swala la relationship.
Eh. Ai.
Niwaambie, nothing to offer.
Maybe ni wanawake waliokutana nao wewe.
Now wewe
Nothing to offer.
Unajua
Kwa sababu
labda
Yani
amwezi kusema, kwa sababu ukiangalia mara
Wako.
many of them
Wako.
kwa sababu kitu ambacho wanawake ambao wanaona kama ndio kitu ambacho wana offer ni sex, ambao sasa hivi ni kitu ambacho yaani hatakiwi hata kukiongelea, kwa sababu yani mimi naweza nikaishi bila kumtegemea mwanamke, yani kuwa na mwanamke kwa ajili ya sex.
hawana Yeah. Yeah.
Mimi nikiwa na mwanamke labda nategemea anishauri vitu vya maana, si ndio? Nategemea comfort, nategemea, lakini ukianza kusema wanawake wengi wanategemea tu wapewe hela.
Huwezi ukamwambia mwanafunzi au mtoto wa kiume wa first year kwamba eti nataka mwanamke ambaye anipe mawazo. First year una sio kwa unawaza nini first
Hamna mawazo jamani.
mawazo gani?
year?
Nawaza nini?
Unajua ipo hivi.
Yaani nikwambie kitu.
Aha.
Mawazo ya biashara sijui.
Ipo hivi. Mimi kwa nilichokisoma kitu kidogo.
Mawazo gani?
Wanawake wengi wa chuo tunatofautiana na wanaume ni vitu viwili.
Mhm.
Yeye mwanamke 90%, sio wote, 90% anaingia kwenye mahusiano as business.
Sio wote.
Okay.
So umenielewa?
Kwa sababu ameona wenzake
Kwa mwanamke ambaye hajitambui.
Wanaingia.
Subiri 80 jamani, mbona 90 kubwa?
yupo na mahusiano na hela.
90 kubwa bwana.
Subiri nimalize. Subiri nimalize.
80 wewe.
Shusha 50, weka 50 50.
Ah, no.
Hapana.
Wamekataa 90, wamekataa.
90.
Kwa sababu katika hao
Wanaingia
70 labda.
kuna ambao wana akili timamu.
subiri
Naomba weka
70.
Na wanawake wengi siku hizi, wanawake
subiri subiri, hapana.
Jamani.
wengi
Sun cream zako lazima zibadilike.
Naomba weka 50
Zitembeze.
Okay, fine, basi naomba nibadilishe niseme hivi,
50.
60.
asilimia kubwa basi tuseme hivi.
Ehe, hapo umeongea.
Wanaingia kwenye mahusiano kama nini? Kama business. Unajua kwa nini wanaingia kama business? Kwenye yani ubongo wao wameshaathirika sana na makundi.
Okay.
Makundi kivipi? Wewe unatokea kwenu na una boyfriend wako. Unataka mimi ni date na wewe kama Abdalla anavyo date na girlfriend wake. Utakuta mbona nanili Valentine Abdalla amempa nani rafiki yake nani Diana zawadi. Mimi sio Abdalla.
Wewe huyo Diana huyo wewe.
Just example.
Abdalla, kuna kaukweli hapo.
Umeelewa? Huo ni mfano. Umeelewa? Mbona amempa zawadi ya Valentine? Lakini kumbe uwezo wa Abdalla na uwezo wangu ni tofauti. Mimi labda kwenye muda wa Valentine nilifanya nini?
Tofauti.
Nilikwama. Kwa hiyo anataka analazimisha sisi tu date kama watu wengine wanafanya nini? Wanavyo date. Pia kuna ile mambo ya saizi utandawazi. Unakuta ile sui labda mdada hata girlfriend wako tu labda umpelekea chocolate umfanya nini, lazima aposti aonyeshe.
Aya.
Kwa hiyo na mimi mpenzi wangu atatamani hicho kitu kifanye nini? Kitokee.
Itokee.
And sio kitokee tu, kiwe continuously. Sasa mimi uchumi wangu kuna muda huwezi kufanya hiyo vitu continuously.
Sasa kama kwa mfano tukisema kwenye mahusiano ya chuoni tuondoe pesa, itakaje?
Na kuna
Itakaa poa.
Tuondoe pesa na kitu kingine kile kingine.
Na kitu kingine.
Kile kingine ambacho hakina faida
Alafu yanakaje?
Yani
sasa hivi.
Yanakaa
you have to be straight ya kwamba tuondoe pesa na sex.
Tuondoe hivyo viwili.
Yeah.
Yeah.
Tuondoe pesa na sex. Alafu utajua.
Tuondoe pesa na sex.
Mimi naweza nikasema
Inakaje tu?
hapo sasa
Brother and sister.
Brother and sister.
mwanamke
basi na maana topic inakuwa tumeshaondoka.
Tunashauriana, tunafundishana, ukimaliza hamna mahusiano.
Tunashauriana. Maisha.
Tunaenda
Lakini
Endelea.
kutafuta huko wazee wetu.
tunataka tufike kwenye yaani lifetime tuishi pamoja, si ndio?
Mhm.
Is it possible?
Sisi hapa wanaume mara nyingi huwa tunakuwa, yani tunakuwa tunaanza kupenda yani to the extent kwa kiasi kikubwa sana mwanzoni. Kwa sasa inapofika ya kwamba yani ile niko kwenye mahusiano hasa yale ambayo yanakuwa mapya, umeona, kwa sababu huyu mimi ndo nimemfuata na mara nyingi mimi ndo nimeanza kumshawishi huenda kwa mavazi au kwa hivyo. Kwa sasa huyu bado anajenga ile yani kama vile anahitaji kuprove kabisa yani ya kwamba sasa huyu sasa ni kweli.
Ndio kweli.
Kwa sasa mimi tayari nimekuja nikisema moja kwa moja huyu ndio kweli ndiye ninayemhitaji. Umeona? Mara nyingi kwa wale ambao unakuta ukiachana na ile ya kwamba mimi nimemhitaji kwa sababu ya kitu fulani, ile miemko na hivyo na vitu kama hivyo. Kwa mimi ninapokuwa na focus ya kitu fulani kwa mwanamke, lazima kila muda niwe ile yuko wapi? Wewe ameenda tena kwa mtu mwingine.
Sasa kwa nini uwe na focus na mtu ambao huamini?
Samahani, lakini hapa alipoongea huyu, naomba nikazie kitu kimoja. Umeona hapa nilipoongea kwamba sijui nini command, kwamba na command. Hawa dada zetu kuna changamoto moja. Mahusiano yana tofauti kidogo ya hawa na mama zetu kitu kimoja ni heshima na mipaka.
Okay.
Unakuta mama yangu mimi naambia baba, naambia uko wapi? Mama anambia niko huku sina nini. Yaani anakuja anakuwa chini. Huyu hapa amekuja na ile ile kwamba haki sawa.
hapo,
Hiyo haki sawa, subiri kwanza nikwambie. Hiyo haki sawa tuilete kwenye mambo ya kijamii, kwenye elimu, sio kwenye mahusiano.
Okay. Sio kwenye mahusiano.
Siku zote mwanaume, hata wewe ni mwanaume, unachokipenda wewe ni kuonyeshwa ile nidhamu.
Okay.
Kwamba I'm a man, yes. Yaani kuna kitu ambacho mwanamke akikifanya unaona kabisa yes, I'm a man sasa. Hiyo ndio inatakiwa hivyo.
lakini katoa mfano kasema
Yaani ndio halisia ipo hivyo. Sasa hiyo changamoto yake unajua ni nini? Changamoto yake ni kitu kimoja, ni age difference. Unakuta mimi na miaka 24 na date na mtu wa miaka 22, haitoshi.
Kweli.
Haitoshi.
Inatakiwa kidogo 24 kwa 18. So yani niamini 19.
Yaani hata miaka 5. Anione kwamba kwanza yule kwanza kweli ni mwanaume, kanizidi umri na hata sauti yangu mimi ionekane.
Kakuzidi dhambi,
Na sio only kwamba sio kwamba sasa hivi watu ambao wako 18 years old now ni kama 24 kusema kweli.
kakuzidi umri, kakuzidi dhambi na matendo yote.
Sasa hivi ukimwona a person, a girl 18 years old sasa hivi ni kama she's as old as 20, 24.
Akija kuambia miaka yake.
Yeah, sure.
Okay, it's not about respect pia. I don't blame women for diluting their respect nowadays. Wazee wenzetu, as you can see, a man is a man. Najua you know a man is a man. My father, a man is a man. Unajua kabisa ni hapa. Baba yupo nyumbani, unakimbia hata nyumbani, nani, do you understand? Lakini sasa hivi, I am sorry to say, men of this generation of now, sasa hivi diluted age ya sasa hivi wamekuwa diluted. Kuna kitu fulani kimekumiss.
Kimepungua.
What is it?
Kimepungua.
Jealous? What is it?
Yaani unasikia?
Inaonekana
Umesikia kitu moja?
Lakini
ile manhood
Umenielewa? Umeelewa?
naomba niseme
Anachoongea hicho.
respect ama nini. Sio kama guys, we respect, lakini shida is that wao wenyewe hawamejiweka kwamba eti
Hawajajiweka kwenye kuwa respected.
Hapa respect.
mbona yani wao
yani
Unajua point moja?
wenyewe hawajajiweka.
Ndio maana
Kwa sababu kuna ile mambo ya kubebishana ile
no.
No, yani kuna vitu fulani hivi wana lack
Hiyo sio sababu.
Yani
kwamba hapo katikati wenyewe uangalie back then, fathers of back then, even fathers sasa hivi
Wale walikuwa na command, wanawake wanasikiliza. Sasa hivi command hamsikilizi.
na umeona sasa hivi kuna
Sasa
hapana,
kitu hapa katikati
Ipo hivi.
sio hivyo. Ngoja mimi
Umesikia?
Nadhani naomba
niseme mfano kote kote
Nyie mnazungumzia kwa upande wa ndoa, kwa mahusiano ya kawaida.
Mahusiano
mahusiano.
mahusiano hadi anything,
inatakiwa niheshimu.
Tuko kwenye mahusiano ni kwa simu, sio mume wangu wa ndoa.
Unajua?
Umeona? Unajua kwa point moja.
Yaani ni kwamba unajua
Unajua
Hey.
mpaka mwanamke anakuheshimu, umejitengenezea wewe mwenyewe akuheshimu.
kuna kitu hapo sio wajinga,
Wanawake sio wajinga. Yaani ukiona ana play na wewe, basi wewe mwenyewe kuna sehemu unazingua.
kuna kitu umekiweka
Ndio maana kuna mwanamke anaweza akaa na buddies tatu, lakini kuna buddy moja anaiheshimu kinoma.
ipo hivi.
Lakini kuna wengine
anasema yani hapa
Na huyo ni muuni.
huyu tu.
Subiri
nadhani
Hapana.
sasa nikwambie kitu moja. Ipo hivi.
Kweli tena.
Hata ukija kuangalia baba zetu na mama zetu kutaniana wanataniana. Kuna ile heshima inakuwepo. Hawa heshima wameitoa kwa sababu gani?
Hao wapo kwenye ndoa. Hao wapo kwenye ndoa.
Subiri sasa nikuelekeze. Usiongee ndoa. Hawa heshima wameitoa kwa sababu gani? Ndio vipi tu nilivyokuwa naviongelea. Cha kwanza ni pia pressure yako wewe mwenyewe. Kwa unaweza mmekaa huko, mwanaume bwana, unamheshimu vipi? Sio nani na hizo vitu mnaongea. Cha pili, hiyo umeharibika psychologically. Huko kuna sio wote, baadhi kutokana na nini? Na huko nyumbani walipotoka, walifanya nini? Walipotoka mama na anaishije na baba. Ukija wewe kwangu usiapply mama na baba wanavyoishi. Mimi hapa wewe ndio uniheshimu. Sio kwamba eti yani eti mpaka nionyeshe sio nifanye. I'm your man. Yaani ndio tu automatically wewe una heshima kwangu.
A boyfriend.
Do you respect yourself? That's the
Yeah.
Saizi
first question.
nadhani
mfano namalizia mfano wa mwisho.
Okay, tuweke pause kidogo hapo tuendelee maana
Mfano wa mwisho. Kwa mfano saizi unaweza kumwambia tu labda mwanamke wako, okay fine, njoo nifulie.
Hii huku inaendelea.
Yaani hujaniona nifulie?
Of course.
Huyu vipi? Lakini mbona mimi ninapo ukiniambia nipe labda 10,000 20,000 sizungumzi kama nimekuwa na provide natoa.
Yaani unajua kuna zile
nadhani samahani.
Njoo nifulie.
responsibilities za
Naomba na mimi.
Amalizie.
Ndio from nowhere tu ati John sio kweli.
kiuchumba na za kindoa ni vitu viwili tofauti.
Hapo kuna wamezua hisia kali.
Yaani kuna zile kweli, unajua nyinyi kuna responsibilities za
Naomba niongee hapo.
Hawa wanaongea sana, huyu ana pointi.
kiuchumba na kindoa ni vitu viwili tofauti.
Naomba niongee kitu.
Ukitoa 10,000 ni unanisaidia mimi labda kusolve, ni ndio hivyo kwamba mwanaume lazima awe problem solver. Ila nje nikufulia, hayo ni majukumu ya kindoa.
Nadhani
Yaani mimi siwezi, yaani how can I come na
okay. Kwa hivyo
Kwani ngoja kwanza.
kukufulia?
Sasa hizi kama cha mwisho tu niongee.
lakini mimi naomba niongee. Naomba ni clear hiyo point alafu niongee. Okay.
Sasa kama ni hivyo, ana ukizungumzia basi wewe uko chini ya wazazi wako, usiniombe hela. Afanye babako. Si ndio hivyo?
Okay.
Babako akupe hela.
Naomba basi na mimi ni clear kwanza hiyo point.
Malizia.
Hiyo point ya kusema kwamba wewe anakupa 10,000 tu kwa sababu ya kwamba mimi kwa sababu hizo shida zako ni za labda ni za kawaida, lakini pia kama hajakuoa hilo sio jukumu lake. Kwa sababu wewe unaposema kwamba huwezi kufanya hivyo anavyohitaji huyu, kwa sababu sio jukumu lako, yani sio amko tayari kwenye ndoa.
Yes.
Kwa hivyo sasa wote inatakiwa mkubaliane muishi katika mazingira ya kwamba sisi tunaishi hivi kama tulivyoamua kufanyaje, tulivyoamua kuishi. Sasa mimi nije kwenye point yangu ambayo ulikuwa unahitaji kusema, ambayo alikuwa anazungumzia Mariam hapo ya kwamba yani watoto wa kiume wa saizi, yani unaona kabisa huyu sio mtoto wa kiume kwa sababu ya tabia, umeona, na malezi. Kwa mfano juzi kuna clip moja nilikuwa naitazama, yule mtoto baba yake mpaka anampiga makofi kwa sababu ameshindwa kuwasha mshumaa, anafanyiwa
Napiga birthday.
Birthday.
sherehe ya birthday, lakini anashindwa kuwasha mshumaa. Kwa sasa yale wa kiume, sasa yale malezi ambayo tumelelewa ndio yanafanya unashindwa, kwa sababu tunahitaji mipaka.
Pale pale. Sure.
Actually kama mtoto wa kiume unahitaji mipaka, inatakiwa kuna muda fulani ujue kwamba huu muda mimi napaswa kuwa serious na mambo yangu, na huu muda inatakiwa niwe Niwe nijichanganye na watu.
Build life, yeah.
Yeah,
Kweli.
Sio, umeelewa? Lakini sasa watu wengi huwa hichi kitu naingia sana mgogoro na vijana wenzangu wengi.
sure.
Yaani kila muda yuko na kikundi cha watu, hanaga muda wa peke yake. Akitoka hapo akisikia usingizi anaenda kulala. Sasa hii pia inakupunguzia, inawapunguzia.
Muda wa kujibu.
Huu ni ukweli. Yaani alichoongea madam hapa ni ukweli kabisa. Yaani watoto wa kiume wengi unakuta mtoto wa kiume na yeye ana ile nini snap. Na yeye unakuta anafanya michezo fulani hivi, anafanya hivi sijui analambalamba midomo na hivyo.
Snapchat. Eh?
Sasa hii kitu wanawake wako na wenyewe huwa wana umakini wao katika kutazama mwanaume yupi anapaswa kuwa naye.
That's true. Kweli.
Na ndio maana nakwambia mwanamke anahitaji reason ya kwamba kwa nini niwe na huyu jamaa. Sasa kuna vigezo akija akaviangalia akasema okay, huyu jamaa ana pesa, si ndio?
What's the difference between me and him?
Anaweza akawa na pesa. Lakini hili swala la
Ila kuna vitu hana.
Kwa hiyo ngoja nimesikia kitu hapo.
kuchezea chezea midomo hili.
Wewe unamaanisha wanawake saa ingine hawatuheshimu kwa sababu wanaona mbona kama
Lakini hapo
Ya.
tunafanana huyu kama dada tu.
ila hapo naweza nikamuuliza swali.
Eh.
Tunachozungumzia tupo kwenye mahusiano tayari. Kwa hapo na admit kwamba huyu alikosea kufanya choice. Kwa sababu mimi ninachozungumzia sipewi heshima mimi kama Kevin. Sio yule anayelamba midomo, sio yule mwenye anaogopa kufanya nini.
Yeah.
Swali langu ni je, ina maana huyu alikosea kufanya choice?
Ya heshima pia nyingine, ndio maana nakwambia hivi, unapoamua kuyavulia maji nguo, sharti
Yes.
Na sharti uyaoge.
uyaoge. Iko hivi, kwa mfano, twende tu na uhalisia ambao upo, wengi tuna lash, lakini huu ni uhalisia. Licha ya kuwa kwamba tuna miemko na vitu kama hivyo, mimi nataka niseme uhalisia. Kama wewe mtoto wa kiume hauna malengo ya kufika mbali na mtoto wa kike, it's better usimtongoze.
Mwache. Mwache.
Lakini pia wewe mtoto wa kike kama hauna malengo ya kufika mbali na mtoto wa kiume, ni bora usisogee karibu yake wala usimkubalie.
Usimkubali.
Kwa sababu anapoingia kwenye mahusiano na mtu, kwa mfano heshima ya mwanaume inaweza ikavunjika kwa vitu baadhi.
Yeah, sure.
Na mimi sidhani kwamba ni vitu, kwa mfano tumeshakuwa kwenye mahusiano alafu mimi naanza kuonesha tabia fulani za ajabu, yani mtoto wa kiume unakuwa unaanza tena tabia za kama vile mtoto wa kike. Umeona? Wewe baadaye unaambiwa kwamba unaposema mwanaume anatakiwa awe problem solver, yani kuna matatizo fulani ambayo haitakiwi tena uanze kufikiria, unaanza kutafuta msaada.
Sasa tunafanyaje?
Kwa mfano, wewe mtoto wa kiume unatakiwa upitie maisha ya kujifunza vitu vingi kila siku. Kuna siku moja anko wangu aliwahi kuniambia kwamba tumefika sehemu tukakuta jamaa gari imekwama, umeona kwamba kisa nini? Tairi. Ana spare tairi kwenye gari, alafu mke wake anamwambiaje, tumpigie Juma. Sio umeelewa? Sasa hii ni dharau, umeona? Kwa sababu sasa hapa anaona
Kwa sababu yeye anashindwaje?
I mean, yeah.
kwamba yani hata kuweka spare tire ile ya kwamba ni kitu ambacho una gari inatakiwa ufanyeje.
Huwezi.
Kwa mfano sasa mko polini, unafanyeje?
Mtujue.
Kwa sasa anaona kumbe mume wangu na yeye hivi vitu. Kwa hiyo inatakiwa umzidi, yani inatakiwa wewe uwe na maono makubwa, hasa kwenye mambo ya kusoma na
Hawezi. Umzidi vitu vingi.
Sasa naona kama muda unachomoka kinoma na kipindi naona kimechangamka, lakini tunaenda kwenye mapumziko mafupi alafu tunakuja kumalizia kipindi chetu. Kipindi ni Campus Life.
Campus life.
Uni Champion! Ni muda sasa wa kukiwasha ile ligi yako pendwa ya Uni Champion msimu wa pili hii hapa. Ewe mwanachuo, umejipangaje? Unaenda kukutana na wadau wa vyuo kibao kuonyesha uwezo wako kwenye kategori mbalimbali, talents, game, social works na burudani kibao. Wanaitwa football. Ligi inaanza mwezi wa 5, na kabla ya ligi tutakuwa na mechi za mtani bingwa. Nani mtani bingwa chuoni kwenu? Hivi ni Simba au Yanga? Mtaamua nyie. Uni Champion 2025, wadau na wadhamini mnakaribishwa kushiriki nasi katika ligi hii kubwa ya vyuo Tanzania. Na kama haitoshi, baada ya yote tunafunga na bash. Wasanii wa Bongo Flava na wa vyuoni wataperform. Wadau na wadhamini wanaohitaji kushiriki, wasiliana nasi kupitia 0699 505070. Uni Champion 2025 bora kimewaka.
Sasa tumerudi tena kwa mara ya pili, kipindi kama kawaida ni Campus Life.
Campus life.
Sasa bwana, kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba hawa hapa ni timu ya debate kutoka chuo cha CBE na walishinda. Watatuambia vizuri wenyewe ilikuwaje kuwaje na mchakato ambao walipitia na mipango yao na vitu kama hivyo, lakini kama timu ya Debate Society hao ni wawakilishi na tunataka tuwasikize kidogo waheshimiwa.
Karibuni. Okay.
Mhm.
Kwanza Tunajivunia kwanza kuwa kwenye debate society. Na for the first time.
Alafu kwanza ngoja, umejitambulisha kama ndo president.
Yeah, ndo. Hapo
Okay.
Ndio takiwa.
ndo hiyo. Okay. Mimi hapa nishajitambulisha.
Okay.
Kwa naitwa Anastasia Vincent Basila, ndo president wa Debate Society.
Okay.
So as the president, I feel so proud for my team.
Okay.
Kwamba yani ni mara ya kwanza, imagine, hebu try to put on the shoes.
Thank you.
Like for the first time you have debate society na mmefikia mafanikio fulani.
Okay.
Kwa sisi ushindi wetu sisi haukuwa yani kwamba hivi unajua vile like we are going to try this time after this hatupo tena.
Ehe. We are going to try.
Unajua maana yake ilikuwa ni mashindano mpaka final, kwa kuna zile stage.
Okay.
Kama sisi tulikuwa tumejiandaa kwa round hiyo,
Moja.
Ya participation.
nisikudanganye, hawa wanaweza yani tulikuwa tumejiandaa
Ilikuwa? Ehe.
To participate tuende nyumbani.
one round. So we try to our level best, like putting dramas and like putting some things ambavyo maybe vitamotivate waendelee kutuona like ni potential debaters.
Okay.
So for the first time tulikuwa tunashindana, tulikuwa timu 16. Kwanza ni timu 86 ndo zilifanya application.
Okay.
So out of them zikawa zinakuwa selected only 16. So among 16 tukachaguliwa. So tukasema oh, inshallah tunaendelea.
Ehe.
So hapo kwenye timu 16 ndo kwenye first tumeenda first round ambayo sasa ndo ilitakiwa zibaki timu 8 kwa ajili ya kurun nani. Ko my team sasa tunaenda, unaelewa?
Ehe.
Ubaya ubwela.
Lakini nyewe mlikuwa mnaenda kwa kutry, yani tuseme ngoja tujaribu kama itakuwa.
Sisi yeah, for the first time ubaya ubwela tulikuwa tunaenda kwa kutry.
Okay.
So we went there, tukaingia. After tuka tumepangiwa na team from UDSM, all of us we know kwamba ukishasikia UDSM moto
Shasikia UDSM
Ehe, mnachanganyikiwa.
unawaka, like wana akili, they know everything.
unaona kwamba hawa wana akili.
And so tuka tunajisahau like we can do it, no, like so tulijiandaa sana. Yani first round tulijiandaa sana. Yani tulisema liwalo na liwe, lakini waseme kwamba we had team from CBE.
Mazoezi kama yote. Okay.
So we went there, tukaanza debate yetu, ilivyofika shaking nini nini, unaelewa? So muda wa majibu, lakini unajua kuna sometimes ukiingia even kwenye mechi unahisi tu hapa hii mechi iwe isiwe natoboa.
Hii ni ngumu.
Kwa hiyo tumeingia pale muda wa majibu tukawa tuna shake, lakini tunaamini kwa kazi tuliyoifanya, because people were clapping, yani congratulating. So tulijua kabisa hapa tumetoboa. Na majibu yakaja, insha Allah, tukachukuliwa, tukapita, yani tulifurahi
Mkapita.
Yes.
na expectations sasa zikaenda kwenda high. Unajua as time goes ukifanya kitu kikaonekana kidogo, expectations zinahama. Sasa hata kama ulikuwa unafanya kwa kuogopa, unaanza kutoa commitment. Tukaanza sasa, jamani jamani, iwe isiwe, tunaingia kota.
Tuna.
Tukasema ni iwe isiwe kota, tunapita. Kwa hiyo sasa akili yetu kama debate tukawa na commitment. Yani I like my team kwa sababu tukisema tunafanya, tunafanya, tunafanya. Hawana mbambamba. They can say wao wenyewe.
Okay, no mbambamba. Madam hapo.
I think ndio kama alivyosema hapo Madam President kwamba yeah, we were, I think the difference between us and other teams ambayo imefikisha ambazo place ambao the finales is that we were more innovative.
Yeah.
Yani sisi hapa show ilikuwa if you were there live hatujaboa.
Also we had fun.
Ilikuwa haiboi.
Yani haiboi.
Hey, my love.
Haiboi, haiboi.
Wote wanaweza kuongea ongea, sisi hapa tunaweza na drama kwanza.
Yeah.
Tunamwekea Samia speak was speak at some point.
Yeah, Magufuli, like putting,
Magufuli nani, kuna muda tumewaombea. Yani we were drama on drama. Yani tulikuwa really
Mkasema tunawanyosha, hawatujui.
yeah. Yani na we had nani kwanza tushashinda UDSM.
exactly. Yani it was a very good.
Yani kwa sababu
Ah.
Sasa hivi tukaanza
yani our worries was on UDSM.
Kwa hiyo mliweza kuwashinda UDSM kwanza.
Yeah.
hapo walikuwa wana team kama nyingi
Tukasema
Ilikuwa ni hatari.
UDSM, kama four teams. Kwa round D, UDSM tena. Alafu round nyingine ambao wengine konki nyingine than that. Kwa we have to go again like then we do that. After that and then kila muda. Yeah. Kwa kila muda ilikuwa kwamba every step, every step kwamba we were just accomplishing a milestone. Kwa hiyo tulipofika finale, we didn't even believe it.
Yeah.
Okay.
Yani tulisema finale, tuko finale.
Like are we in finally?
Tuko finale.
Sasa kwa kumalizia, kuna watu wengine ambao wanahitaji labda kuwajoin vitu kama hivyo.
Kujoin. Yeah, sure.
Kuna wengi wanaulizia sana, hapo mnawaambiaje?
Kwanza tunakaribisha especially kwa wanachuo. Hakuna platform itakujenga kwenye kila kitu kama debate.
Confidence kama zote.
Yani confidence, ujasi, critical thinking, problem solving and everything you know, public speaking ni kwenye debate.
Critical thinking, open doors.
Kwa sababu kwanza picha inaanza wewe mwenyewe, wanafunzi wengi wa chuo unaanzia kwenye presentation.
Presentation, yani
Imagine darasa la watu 20, mtu anasimama pale like hajui anaongea nini.
Lakini ukiwa kwenye debate for the first time utakutana na watu hivi utakuwa like Lakini as time goes, as time goes, as time goes, unavyoendelea kupractice unajijengea confidence.
Unapata ile confidence.
Utaenda kazini, wewe utakuwa manager, utakuwa marketing some nini, unaambiwa haya, nenda pale ka advertise product mbele ya watu 300, ili brand yenu ya nini ya kampuni yenu iende viral, utashindwa.
Uwezi.
Kwani debate is everywhere.
Okay.
Kwa milango iko wazi.
Kwa hiyo kama tulivyosikia jamani, milango iko wazi kwa wale ambao wanahitaji kujiunga.
Milango iko wazi, wanataka kujoin wanaweza wakatutafuta.
Ehe.
Tuna account za social media, CBE Debate Society,
Okay,
WhatsApp as well.
WhatsApp as well, we have WhatsApp channel.
Alright.
Pia namba tunaweza tukazitaja.
Okay. Hebu watajie namba chapchapu ili.
Okay, 06 16 82 43 19.
06 16 82 43 19. Hizo ndo namba zao, unaweza ukawapata. Debate Society, hiyo ni president, namba ya president ndio?
Yeah, namba ya president every time.
Namba ya president jamani.
No, not every time. Not every time.
Every time mpigie simu.
Okay.
So sana sana
Tumekuwa na kipindi kizuri siku ya leo na tumefurahi sana kwa vibe ambayo mnalo Debate Society ya CBE, na tunawakaribisha tena siku nyingine.
Tume
Mkishinda tena huko mje tena hapa tuambie watu kwamba tumeshinda tena.
Tena na
Ehe.
There is more to come.
tutarudi tena.
There is
Ehe,
Yeah.
more to come.
So
yeah, you are most highly welcomed here.
welcome
You're welcome.
thank you so much.
Okay, thank you.
Yes, sasa tuwage watazamaji jamani. Watazamaji wetu tunawapenda sana. Hebu tuambie kitu kimoja kama Debate Society.
Kama Debate Society, watazamaji wetu tunawapenda sana, tunawasubiri sana na tunaamini mtajoin Debate Society.
Okay.
Yeah.
Kuna mwingine pia ana kitu cha kusema kabla tuja close?
kwa watazamaji wetu.
Ehe.
Public Relation Officer.
Public relations.
Mimi nadhani kitu ambacho ni cha muhimu sana ni vijana kujihusisha na mambo ambayo yanawajenga. Kwa hivyo mimi nawakaribisha sana, yani vijana wajihusishe na mambo kama haya.
Okay.
Ya wataanguka, watasimama, wataanguka, watasimama na hatimaye
Lakini watafika.
Okay,
ya
Yeah.
watafika.
watasimama.
Lakini also debate society is very good for the CV. Ukiwa kwenye debate society, that means kwamba una a club, kwamba you are participating in a curricular activity that was building you.
Yeah, you have something. Yeah. Yeah, extracurricular, yes.
Kama presentations, sijui nini. So at least kwenye CV pia inaonekana vizuri. So
Okay, that is Campus Life.
Live.
Na tumemaliza hivyo kipindi chetu mpaka wakati mwingine. Goodbye.
bye.
Bye.